Nikasema hapana, kwa nini sijiongeze nimnunulie mamangu kiwanja?
Mhm.
Kwa hiyo nikawa nimefanya kazi sehemu tena, nipataga sehemu nyingine mshahara 50,000.
Mhm.
50,000. Kwa hiyo pale ndo nilifanya kazi. Nimefanya kazi pale kwa mkataba. Nimefanya kazi mwaka mmoja. Mwaka mmoja na miezi mingapi. Nikapata kiwanja cha 750,000, nikawa nimenunua kwa ajili ya mamangu.
Mhm.
Kwa hiyo ndo hivyo sasa nilivyo baada ya hapo nikawa nimenunulia huko huko.
Umenunulia huko huko Geita. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo yupo Geita.
Mama yuko Geita. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikawa nimerudi tena nyumbani kupumzika, nimechoka hapo. Nimekaa mwaka na miezi kadhaa. Nimerudi nyumbani ndo nimekaa kama miezi 3. Nimesema sasa hivi nipumzike kwanza, nimechoka na hizo kazi.
Mm.
Ndo huku kuna dada zangu huku, ndo nikawa nimekuja huku.
Mm.
Nikawa nimekuja kufanya nini? Kufanya kazi huku.
Mhm. Kwa nani sasa?
Nimekuja kufanya kazi, kuna sehemu nilikuja kufanya kazi kule Makongo.
Mhm. Kazi za ndani.
Za ndani. Mshahara penyewe iko 60,000.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nimeenda pale kufanya kazi kidogo, tabia ya bosi wa kiume ikawa sio nzuri.
Tabia ya bosi wa kiume.
Wa bosi wa kiume. Kwa hiyo pale nilifanya kazi miezi 4 tu, nikasema hapana.
Mhm. Huyo bosi anafanyaje?
Yaani labda akikukuta jikoni vile.
Mm.
Asubuhi kwanza alikuwa na mtindo kuamka asubuhi. Anawasha TV anaangalia sijui movie, sijui nini. Mimi ndo nimeenda pale kufanya kazi. Kwanza nilimkuta dada, kwa hiyo tulikuwa wawili.
Mhm.
Akaniambia, mwenzangu, mimi naondoka muda sio mrefu. Kwa nini? Ndo nimekuja tu na niambia unaondoka. Anasema ili baba lina tabia mbaya. Kila dada anayekuja hapa ukimuuliza kwa nini anaondoka, eti bosi kanitongoza wa kiume. Bosi kanitongoza wa kiume.
Mhm.
Mimi nikajua ananiongopea, labda tukachoka kazi anatafuta nini sababu. Kwa sababu mimi wale sijawahi kukutana nayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo tukawa pale. Kweli yule dada alivyoondoka, nimekaa kama mwezi mmoja sasa, yani toka nimefika pale.
Mm.
Alivyoondoka tu, siku nimeamka asubuhi nimemkuta yule baba na yupo sebuleni anaangalia TV. Nimeenda jikoni ni kukoroga uji wa mtoto, kulikuwa na mtoto mdogo. Kwa miezi kama 9 hivi, anaelekea mwaka mmoja.
Mhm.
Nipo nakoroga uji wa mtoto, yule baba akaja, anafika ananishika begani ananiminyaminya ananiambia eti dada umeamkaje? Mzima wewe? Kwa sababu sio kitu cha kawaida. Nilishtuka kwa sababu sio kitu cha kawaida. Kwa namna jinsi anavyokushika kama mwanaume. Kwa oga, make alikuwa ni mwanajeshi kwa na mimi nilikuwa naogopa. Nikashtuka nikasema shikamoo kaka. Yaani hapo niko natetemeka, shikamoo kaka. Marahaba, hujambo? Sijambo. Ananiambia unaogopa nini? Unatetemeka nini? Nikasema hamna. Nikasema tu hamna. Akawa ameondoka, akachukua pale glasi, kaenda kuchukua maji ya kunywa, akawa amerudi sebuleni. Tumekaa kama wiki tena imepita. Yule baba nipo napanga vyombo kabatini, kaja afika analazimisha nishike maziwa.
Eh.
Analazimisha nishike maziwa.
Mhm.
Nikamwambia kaka unafanya nini? Nitaenda kumwambia dada yani ambaye ni mke wake.
Bosi. Mm.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo ndo chanzo kilichonipelekea mimi pale kuacha kazi.
Mm.
Kwa sababu hiyo nilisema huyu baba anakuelekea kama amefikia hatua hii ya kutaka kunishika maziwa sijui na kiuno, anakuambia eti nitakupa hela.
Mm. Mm. Anakwambia hivyo.
Nitakupa hela. Kama unataka chochote hela za vocha mimi kama za nguo mimi nitakupa.
Mm. Mm.
Usiseme chochote eti na maana kwamba yani kwa hiyo mimi tu nijiongeze nimkubalie ombi lake atanipa hela nisimwambie mke wake.
Mm.
Kwa hiyo mimi pale nikawa nimeondoka.
Mm.
Yaani ikatokea tu kisababu chochote mimi nikasema hapana, mimi hapa naondoka.
Mm. Naondoka. Mm.
Kwa hiyo ndo nikawaga nimeondoka vile nikarudi kwa dada yangu.
Mm. Mhm.
Kwa dada yangu yupo Kigamboni, kuna mwingine yupo Mbagala.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kwa dada yangu wa Kigamboni. Nimekaa pale kwa dada wa Kigamboni. Hapo ndo maisha sasa yalipobadilika.
Nini? Sijaelewa, sijakusikia.
Yaani hapo ndo sasa ndo kuna mkaka mimi ndo nilikuwa naishi naye Gongo la Mboto.
Ah, okay. Uh-huh.
Ndio.
Sasa hujaiunga vizuri story.
Kutoka
Yaani story imefika kwenye utamu tena ndio unakatisha.
Karibu.
Jamani. Ehe. Maana nikashangaa umesema, "He, huyu sikasema Gongo la Mboto. Mara tena Kigamboni, mara Mbagala." Nilikuwa nasubiri huko hiyo, nikasema umetudanganya nini? Ukasahau kutaja kama mwanzoni ulisema Gongo la Mboto, si ndio?
Ndio.
Kumbe sasa ndio utamu wa story ulipo. Ehe.
Kwa hiyo ulivyoenda kwa dadako Kigamboni ikawaje?
Yaani kuna mkaka huyo. Yaani mimi kuna mkaka huyo alikuwaga yaani vile tulikuwaga tunawasiliana. Kutokana na vile sana mimi kwa kipindi hicho nilikuwa nimechoka Nimechoka kazi, nimefanya muda mrefu.
kazi.
Kwa hiyo nikasema sasa hivi nipumzike. Dada naye yani vile pale kwa sababu sio dada yangu wa kuzaliwa, ni undugu tu huko.
Huko Kigamboni.
Kwa hiyo naona kama vile labda mimi sijui namna gani. Kawaga nikasema ngoja nikajaribu tena kwanza kufanya kazi. Wakati huo nawasiliana na yule nani, yule kaka. Tuna maongezi hivyo hivyo. Kwamba kwa analazimisha tu tuishi wote. Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda kufanya kazi.
Wapi tena?
Goba.
Kazi. Ehe.
Nimeenda kufanya kazi Goba.
Kazi za ndani tena.
Kazi za ndani.
Ehe. Huyo kaka hapo, huyo sasa baby, si ndio?
Huyo sasa
boyfriend sasa. Ah, unamsema kaka wakati mambo ni moto. Eh? Weka mambo vizuri. Huyo sasa ni baby yako sasa.
Kwa sababu kweli nimeamini mabinti tunapotezewa muda kwa kudanganywa vitu tu vidogo vidogo.
Sasa usipodanganyika utajifunzaje? Ndio sasa utuambie ulichojifunza. Kwanza ikawaje? Ukatoka Kigamboni ukaenda kazini au ukatoka Kigamboni ukaenda kwa bwana?
Nilivyotoka kufanya kazi kule ndo
kwa mwanajeshi au wapi?
Goba, sehemu nyingine.
Kwanza Goba ulikaa muda gani?
Goba kule nilikaa miezi miwili tu.
Miwili tu.
Miwili tu. Hiyo ndo sehemu nilokaa miezi, yani ndo sehemu nilofanya kazi miezi mifupi, sijaifanya.
Na
kwa sababu ya kudanganywa Ndio.
na huyo kaka. Alikwambia maneno gani matamu hayo?
Mimi nasema kweli, kwa sababu ya kudanganywa.
Ndio hivyo kawaida.
Kwa sababu sehemu nyingine zote nilizofanya nimewezaje kukaa miaka na miezi
kadhaa. Ndio mahaba tena moto moto. Huku tena mahaba sasa jamani. Kaka akaimba sera zake pale ukamuelewa.
Kwa hiyo ndo nikawa
umemuelewa. Si ndio? Kazi tena zikawa hazifanyiki. Ukilala unamuona, ukinywa maji unamuona kwenye glasi. Kazi zitafanyika hapo? Amekaa miezi miwili, mbona mnamcheka mwenzenu? Hivi vitu kila mtu anapitia. Kwa hiyo wewe hata usijali.
Kikubwa zaidi amejifunza sana.
Kwa hiyo sasa ikawaje? Mimi bado story naisubiri kwa hamu. Ehe.
Kwa ndo nikawa
umeenda kwa kaka, ukahamia kwa kaka. Kwa bosi ukamwambiaje?
Pale niliondoka ndio.
Ulimwambiaje?
Mwambia tu nimechoka, sijisikii vizuri.
Naumwa. Vitu uongo mwingi.
Uongo. Kwa nimerudi pale nikaenda sasa, sikuenda Kigamboni, nikaenda kwa huyo wa Mbagala.
Kwa ndugu yako wa Mbagala au Gongo la Mboto?
Mbagala, Mbagala kwanza nilifikia.
Kwa dada.
Nimekaa pale Mbagala ndo nikafungasha mabegi, dada niuliza unaenda wapi?
Kumbe unajiolesha bila kumwambia dada. Unaenda kuolewa sasa.
Nilimwambia kuna mtu. Anasema ila mdogo wangu kuwa makini. Wanaume hawa siku hizi hawa. Wanaume wa siku hizi sio kuamini. Nikasema dada, mimi nimechoka bana kufanya kazi za ndani, ngoja kwanza nipumzike. Nikajua labda nimepata mtu wa maana, kwa sababu vile tunadanganywa, mtu anakuambia nitaenda kukutolea mahali. Nipe namba labda za ndugu zako. Kwa vile alivyokuwa anaongea nao labda mimi
kaona tayari nishapata mtu sahihi.
Ndio, kwa akili yangu mimi. Kwa hiyo nikawa nimeenda kule ndo tukawa tunakaa tunaishi hivyo.
Kwa hiyo umekaa naye muda gani?
Mwaka jana tu.
Ndio, mmekaa muda gani?
Mpaka mwezi wa 4.
Kuanzia mwaka jana.
mwezi wa 4 Ndio.
Mpaka ndio hapo ulipotokea.
Maisha sasa hapo ndo nimetokea, ndo maana ndo chanzo cha mimi kuja hapa kufanya kazi.
Kwa hiyo sasa imekuwaje? Umekatisha ndoa?
Ipo hivi, kwanza ni mtu ambaye
wewe kitu gani ambacho ukupendezwa nacho toka huo mwezi wa 4 mpaka sasa hivi? Nini kilichokufanya ukaona
Anaonekana ni mwongo.
Kwa nini? Hajaenda kutoa mahari.
Ukiachana na swala la mahali, ni mtu ambaye yeye kila siku hana hela. Kazini anaenda kila wiki anapokea hela, lakini kila siku hana hela.
Sasa hela si za kwake.
Naachiwa 300 ya kula nyumbani, 500 mafuta ya kujipaka, pedi, ukiomba nakwambia sina hela, subiri mambo yakikaa sawa nitakupa, ndio hivyo.
300 eh? 500. Ila mwanzoni alikuwa anakupa.
Mwanzoni alikuwa anahudumia, lakini sasa hivi mambo yamebadilika.
Mwanzoni alikuwa anakuhudumia.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana ukaacha kazi yako, ukaona ngoja niende huku nakohudumiwa.
Ndio, kwa sababu muda mwingine kwa kumwambia kuhusu familia anakusaidia. Sasa nikajua labda ni mtu mzuri.
Lakini wakati mapenzi moto moto.
Ndio, nikajua labda ni mtu mzuri.